Mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Oscar Urasa. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Meja Jenerali Michael Isamuhyo amesema jeshi hilo litaendelea na mkakati wake wa kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana kwa lengo la kuendelea kutoa na michezo bora watakayopeperusha vyema bendera ya Tanzania katika medani za kimataifa. Mwandishi wetu Enoch Bwigane na taarifa yenye ufafanuzi zaidi.
Safari ya mafanikio kwa mwanariadha Alphonce Simbu ilianzia hapa kwenye kambi ya JKT Oljoro mkoani Arusha, ambapo kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ilimlazimu kugawa muda wake katika mafunzo ya kijeshi pamoja na mazoezi kwa ajili ya mashindano. Akizungumza na TBC katika viwanja vya Nane Nane mkoani Lindi, Meja Jenerali Isamuhyo amesema mafanikio aliyopata mwanariadha Alphonce Simbu ambaye yupo chini ya jeshi hilo ni kielelezo tosha kuwa sasa JKT ni mahala sahihi kwa vijana wenye vipaji kutimiza ndoto zao.
Shida iliyopo kubwa ya vijana wetu ni kutopata mazingira mazuri ya kufanya mazoezi, mazingira mazuri ya kujiandaa, mazingira mazuri ya kuandaliwa. Hiyo ndio shida. Kwa JKT tunataka tuwe ni sehemu ambayo tutakuwa tunawatengenezea mazingira mazuri, lakini kwa kusaidia na wadau wengine.
Meja Jenerali Isamuhyo amesema baada ya mchezo wa riadha kuonyesha mafanikio, sasa jeshi hilo lina mkakati wa kuboresha michezo mingine ikiwemo mchezo wa masumbwi pamoja na sanaa.
Michezo iko mingi ambayo tunataka tutafute vijana wenye vipaji ili tuweze kuwalea vizuri zaidi, kuwaandaa vizuri zaidi, tukisaidiana na wadau wengine.
JKT ina jumla ya wanariadha 4 kati ya wanariadha 8 waliopo katika timu ya taifa ya riadha inayoshiriki mashindano ya riadha ya dunia yanayoendelea huko mjini London, Uingereza. Enoch Bwigane, TBC.
Naam, tukisalia katika mchezo wa riadha.